Nini kilianza mpaka napewa mke? Leo kuna watu wako busy wanaomba mke, na wengine mnanisikiliza hapo. Mke unamwombaje mke?
Nikiwemo mimi pia.
Na wewe ukiwemo. Sasa tumwangalie baba yetu Adamu, aliombaje mke? Aliombaje mke? Tunaona katika somo hili utaangalia, ili mtu aingie kwenye mahusiano, cha kwanza lazima awe mtu mzima. Utu uzima si kwa maana ya miaka. Leo kuna watu wana miaka mingi lakini bado ni watoto. Maturity hii ni juu ya ufahamu, knowledge. Awe na ufahamu, aelewe anachokifanya. Na ndio maana Mungu anachokifanya kwa Adamu kabla ya kumpa Hawa, alitengeneza kitu kinaitwa Edeni. Mwanzo sura ya 2. Unaposema Edeni unamaanisha uwepo wa Mungu. Mbili, makazi. Kwa alimpa makazi, the place to live, mahali pa kuishi. Leo kijana anataka kuoa lakini hana sehemu ya kuishi, analelewa, anaishi kwa wazazi. Na ndoa zote fuatilia, ambao kijana akawa anaishi na wazazi, zina mateso mpaka kesho. Maana yule mke anakuwa wa kijiji au wa familia au wa ukoo. Na ndio maana lazima kijana atoke aambatane nani? Na mke wake. Leo kuna watu hawajatoka kwenye familia zao, ndoa zao zinaamuliwa na wazazi. Kuna vita mpaka kesho. Ndoa ni ya watu wawili, akiingia wakati hapo hamna ndoa. Kwa Mungu akampa Edeni, akaipanda Edeni, alafu akamchukua yule mtu akamweka kwenye Edeni. Mbili, Mungu anampa kazi ya kufanya. Unaona jambo la msingi pale, akampa kazi Adamu. Kazi yenyewe akampa kuilima ile bustani moja, lakini jambo la tatu akampa wajibu wa kuilinda ile bustani. Kwa hiyo kijana, unapotaka kuoa lazima uwe na mahali, lakini uwe kwenye uwepo wa Mungu. Nje ya uwepo wa Mungu lazima utaoa nyang'au tu, atakutesa. Yaani nje ya uwepo wa Mungu hamna usalama. Mbili, lazima kuwe na kazi unayoifanya, wajibu. Utakula mawe? Ndoa sio tukio, ndoa ni maisha. Kwa hiyo lazima uwe na kazi ambayo inakuingizia nini? Kipato. Kwa akamwambia ailime ile bustani, to cultivate. Maana yake kuilima maana yake nini? Kuilima maana yake ni hivi. Anakuja mwanamke huyo, yawezekana hajasoma, ni mchafu, hajui kuvaa. Wewe kama baba, Mungu ameweka uwezo ndani yako kumbadilisha, kumuumba yule mwanamke awe vile unavyotaka. Unashangaa baba anamwona mke mwenzake anapita, anasema jamani, mama kapendeza yule, wakati mke wake anaye. Kumbe anaweza akampendezesha mke wake. Kwa nini? Mungu ameweka uwezo ndani ya mwanaume kuumba ndani ya mwanamke kitu anachokitaka. Ndio anamwambia ailime bustani, aitengeneze. Kwa anampa wajibu kwamba atakuja mtu utamtengeneza unavyotaka awe. Lakini mbili, tatu, kulinda, ailinde ile bustani. Kulinda maana yake nini? Leo baba anaweza akampiga mke wake. Si unasikia vitu kama hivyo bwana Bruno?
Viko vingi sana.
Kwa nini? Mwanamume hujapewa nguvu au zile muscles kumpiga mke wako, ni kwa ajili ya kumlinda, to keep her. Yaani anapokuwa na wewe ajisikie salama, ajisikie ana mwanamume. Sio ukipiga tu hoja najua leo ngumi zimeanza. No, zile muscles, ile misuli, ili mke wako awe salama anapokuwa na wewe, sio kumpiga. Kama unanisikia baba unampiga mke wako, utakuwa umerogwa. Usifanye huo mchezo wa hatari sana. Na wewe Bruno, utakapoingia mke apigwe baba.
Mimi nina swali kidogo.
Swalisha.
Kuna wanawake ambao hawaelewi. Wapo, unamwambia hiki fanya, afanye. Yaani inakuwa kama vile unamueleza mtoto wako mdogo kabisa ambaye kidogo hata angetii.
Eti nikuulize, hakuna mwanamke mbaya wala hakuna mwanamume mbaya. Ni misingi ya mwanzo wa ndoa yenu. Au unasemaje Bruno?
Amina.
Hakuna mwanamke mbaya.
Na kupiga sio kwamba ukipiga ndio manake unakuwa umepata suluhisho, kwamba hata kuudhi tena.
Hata kibao kimoja. Kwa muda mwingine unaonyesha msingi kwamba unajua wanawake wako hivi, mwanamke anakaa kwanza na kusoma mwanaume. Akiona ni mpole sana, anaweza akashinda kwa majirani, amekaa kule kwa mashoga, ajue mume wangu akirudi hana shida. Ukiwa mkali sana, hata kama alikuwa kwa majirani kule, Inabidi anaangalia muda kwamba mume wangu bwana kichwa chake haiko sawa, ngoja niwahi nyumbani. Anawahi nyumbani kabla ya mzee hajafika wapi nyumbani, kwa sababu anajua kwamba nitakuja kukutana na jambo fulani. Sasa muda mwingine pia baba, ukali unatakiwa.
Sasa mwanamke akiwa na nidhamu ya uoga ni shida. Inatakiwa anapokuwa na wewe awe vile alivyo, hata kama haupo, lakini sio kwa sababu upo ndo aanze kukaa mkao kwamba mume wangu yupo. No, yaani inatakiwa kama haupo awe vile kama ulipo. Sasa ukimtishia kumpiga mke wako, hakuna, ngoja nikwambie, hakuna kiumbe ambacho kinakika mwanamke, na ndio maana Mungu anasema muishi.